ITV imefika katika eneo hilo na kushuhudia meli hiyo ya mizigo ikiwa pembezoni mwa bahari ya Hindi, eneo ambalo limetajwa kuwa na kina kirefu cha maji, huku wakazi wa eneo hilo wakielezea namna ajali hiyo ilivyotokea.
Kwa hiyo changamoto yetu wananchi, tunalia barabara tu. Ingekuwa na barabara hata wa mabwana wangesaidiwa, mali zao zingeokolewa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi waliokuja maaskari kuja kutoa msaada wakuta barabara hakuna, mpaka mnavyoona meli imeletwa na maji mpaka hapo. Tuna kilio chetu uko watu wa juu watusaidie kuhusu barabara yetu, tukipata matatizo watu wafike haraka kutusaidia, kuwasaidia waliokwama.
Tokea tarehe 8 mwezi wa 9 2019 hii meli ilipata matatizo siku ya Ijumaa usiku kuamkia Jumamosi. Hali kama unavyoiona kwamba hawa jamaa walipata na dharuba, upepo ulipopiga baharini, wakaletwa hapo, ikaja kakwama hapa mwambani.
Licha ya wananchi kuthibitisha kuwa bado baadhi ya wafanyakazi wamesalia ndani ya meli hiyo, juhudi za ITV zimeshindwa kufua dafu ili kuzungumza nao, lakini baadhi ya mashuhuda wanazungumziaje ajali hii?
Hii meli ina karibu wiki ya tatu ipo hapa, wamekosa msaada. Ina maana kungekuwa na barabara tayari wangeweza kufaurisha mizigo yao kupitia magari, lakini leo wapo mle wiki ya tatu hawana msaada wa chakula.
Hata hivyo, wakazi wa eneo hilo wakalalamikia changamoto ya barabara ya kuingia baharini iliyozibwa na mwekezaji na namna ilivyochangia wakazi hao kushindwa kuwapa msaada kwenye meli hiyo.
La meli yetu kukwama na kukosa barabara, tumeshindwa jinsi ya kuokoa mali zilizokuwemo kwenye meli mpaka sasa hivi. Hilo limetutatiza kubwa. Tunaomba serikali kuu itutengezee barabara, na barabara si yetu, barabara ni ya taifa zima.
Juhudi za ITV kutafuta mamlaka ya usafiri majini ili kuzungumzia tukio hilo hazikufua dafu baada ya simu zao kutokupatikana. Mtazamaji wa ITV, nyuma yangu ni meli hiyo ambayo imeandikwa MV Zuhura, huku wananchi wakisema kwamba imekaa hapa takribani wiki tatu. Juhudi za kuokoa na kuleta misaada ya kijamii katika eneo hili, wananchi wenyewe wanasema kuwa imeshindikana kutokana na kina kikubwa cha maji katika eneo hili. Kutoka ufukwe za bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam, Jacqueline Silemu, ITV.